Chama cha Mapinduzi, tukipende Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama ambacho kinatuhamisha kutoka hali duni kwenda hali bora. Na siasa ni uchumi, siasa ni uchumi, na huu uchumi ni kupunguza hali ya umaskini kwa watu ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameuonyesha. Jana nimezungumza Temeke, alivyoingia madarakani uchumi ulikuwa unapanda kwa 4%. Leo uchumi unapanda kwa 5.2%. Hayo ni maendeleo makubwa. Alivyoingia madarakani, jiji la Dar es Salaam pato lake ghafi lilikuwa linachangiwa kwa trilioni 25, lakini miaka mitatu hii kila mwaka imeongezeka trilioni 3 3. Sasa hivi uchumi unachangiwa Dar es Salaam trilioni 36, na jiji la Dar es Salaam analijali. Alivyoingia madarakani, uchumi wa mapato ya fedha za kigeni kutokana na watalii ulikuwa ni trilioni 2, ulikuwa ni bilioni dola bilioni 2.5. Leo ni bilioni dola 3.8, zaidi ya karibu trilioni 10 zimeongezeka. Watalii wameongezeka, nchi imefunguka, Tanzania imekuwa nzuri, kila mtu ana nafasi ya kufanya biashara. Huyo ndio Mama Samia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mbagala, mimi mmenipa somo kubwa mkiwawakilisha wenzenu wa Dar es Salaam. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinalaza kukosa usingizi Chadema kama kuwafikia watu wa Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam Chadema kufanya mkutano kama huu ni shughuli, watu wanakataa, lakini nimegundua kumbe nyinyi wajanja na muendelee kuwa wajanja. Hapo mnasemaje Dar es Salaam? Mnasemaje Dar es Salaam? Wangapi wataendelea kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan na kumpa kura zote? Wali wa kushiba unauona kwenye sahani. Wakataeni Chadema, kataeni.